Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dudubaya, watu maarufu kwa sasa wamekuwa na kasumba moja. Wewe ukimwacha mkeo, mwenzio anamchukua mkeo anamuoa. Dulla Makabila alikuwa ameoa mke. Alivyoachana na mke wake, Haji Manara kamchukua mke wa Dulla Makabila, anaenda kufunga naye ndoa. Pengine kwako wewe imeshawahi kutokea kitu kama hicho?
Kwanza mahusiano yangu mimi sijawahi kuwa na mwanamke mahusiano yetu tukayapeleka kwenye mitandao. Na ninavyowajua wanawake zetu hawa maarufu Bongo Movie mpaka Bongo Flava, na wajua vizuri, ni wadogo zangu. Ndio maana tukikutana wananiitaga kaka, wananiheshimu na waheshimu. Mimi najua lifestyle zao. Sasa ili hayo yasikutokee, unatakiwa ukishajua huyu mwanamke lifestyle yake ikoje, ukishaingia kwenye lifestyle ya huyo mwanamke lazima uishi huyo mwanamke anavyoishi. So mambo ya kama ya Jux kuachana Vanessa akaenda kwa Rotimi na kugewa ujauzito, hayo ni mambo ambayo hata Marekani anatokea. Rihanna ameachana na Chris Brown, yuko na mwanamuziki mwingine. Jennifer Lopez aliachana na P Diddy akawa na mwanamuziki mwingine. Nick Cannon aliachana na Mariah Carey, lakini Mariah Carey akawa na mwanamuziki mwingine. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini vipo kwenye mazingira yapi? So wanawake tulionao sisi kwenye movie industry na music industry, unaweza ukawa una hit kwenye muziki au kwenye bongo movie, lakini huyo mwanamke anataka awe fame, awe star. Kwa hiyo anakuja kwako anapenda ustar. Kwa hiyo mapenzi yenu lazima umpeleke sana kwenye mitandao. Ni lazima kila asubuhi mpaka jioni mnapostiana, mnavikaribisha vyombo vya habari kwenye maisha yenu. Ushanielewa? Ili yeye aweze kupata jina. Lakini huyu mwanamke akishaona huyu ni Dulla Makabila, nilichokuwa nakitaka nimekipata, lakini nataka cha zaidi, ataona ngoja niende kwa Haji Manara. Sio, umeshanielewa sasa? Kwa sababu kuna kitu anachokitaka, na hii mioyo yetu huwa hairidhiki, haina kiasi. Mfano mwanamke kaja, mfano nikupe mfano moja Mbengo, unaweza wewe ukakaa unasema huu mwaka uishi lazima ninunue gari yangu, lakini kwa kipato chako gari unayotaka kununua ni hizi gari ndogo, Sienta, Laumu, Paso na nini. Kweli Mwenyezi Mungu akakusikiliza akakubariki ukanunua hilo gari, lakini wakati unatumia hilo gari ndani ya wiki moja, wiki mbili, moyo wako unalikinai lile gari. Unataka tena gari, labda unataka BMW, unataka gari la juu, gari kubwa. Unaanza kupambana tena, utapata hiyo BMW. Mwisho wa siku utakupishana na watu wana magari mengine, unasema da, sasa ngoja nipambane ninunue gari jingine tena. Kwa hiyo mioyo hairiziki. Ni sawasawa na hawa wanawake ambao wanakuwa kwenye mahusiano kwa sababu ya umaarufu, na umaarufu kinachowasaidia wakiupata, penzi lake linakuwa lina thamani kubwa kwenye kuongwa. Wewe uko naye kama Dulla Makabila, uko naye kama wewe Konki Master, lakini uwe tayari akikwambia kesho naenda China, usiulize maswali mengi. Kesho naenda Uturuki, kesho naenda South Africa, hutaki kuuliza.
Unatakiwa kubali.
Ukubali aende zake na hujui anaenda na nani au kaitwa na nani, kakatiwa tiketi ya ndege. Ushanielewa vizuri? So ukishakubali kwamba akitaka kutoka atoke, maana yake umeridhia hicho kitu kwamba anachoenda kukipata kule mje mgawane. Unakuta hata kodi ya nyumba analipa yeye. Unakuta wewe msanii wa kiume gari unalotembelea ni la huyo mwanamke kaongwa. So umeshanielewa? Maana yake yeye ndio mwenye sauti kwenye nyumba.
So umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima watu wengi wanashauri, ukiwataka hawa mademu ukubaliane na hali halisi. Lakini ukiingia kwa wanawake alafu unataka kumdhibiti, hilo penzi lenu hata wiki halikai. So wao kubadilisha, leo yuko kwa Dulla Makabila, kesho yuko kwa Harmonize, kesho yuko kwa Nay wa Mitego, kesho yuko kwa Jux. Ndio furaha yao, ndio starehe yao.
Hivi mwanamke mwenyewe umemuona?
Nani ndani ZEYLISA? Nimemwona si yuko kwenye mitandao yuko. Wakati yuko na Dulla nilikuwa simfahamu kwa sababu nilikuwa busy na ugonjwa kujitibia. Lakini wakati yuko na Haji Manara ndio nimemwona sana kwenye mitandao. Leo asubuhi nimeona na Haji Manara AK Mzungu. Shanaelewa. Kwa hiyo ndio Mzungu kama Dulla.
AKA Kwa hiyo tayari hiyo AKA ya mzungu imeshapita.
Kwa kombola la Dulla, kombola limeshapenya. Haina kipingamizi. Yaani hiyo AKA Haji Manara hawezi kuikataa.
Kwa ni mzungu.
Hawezi kuikataa sababu yani hawezi kuikataa. Yani imeshapenya hiyo. Ya, kwa hiyo kuna mtu anakubatiza jina linapenya, huwezi kukataa.
Inabidi ukubali.
Lazima ukubali. Kwa hiyo haya mahusiano, kwa mfano kama tunavyoona Posh Queen na Harmonize, katoka kwa Kajala kaenda kwa huyo. Kwa hiyo hayo ndio mapenzi ya vitu vitu, mapenzi mapicha picha. Hivyo vitu na ndio maana nikwambie kuna ndoa zinafungwa hapa mjini, watu wanachanga michango. Lakini unakuta we Mbengo umekaa na demo, mnapanga tutangaze kuoana ili watu watuchangie michango. Inategemea sasa we Mbengo hizo umeajiriwa kwenye kampuni, unataka kampuni kutolee mchango na wafanyakazi wenzako nini wakutolee mchango. Hizo ni ndoa za vitu vitu, ndoa za mapicha picha. Mwisho wa siku sasa hivyo vitu mmetolewa mazawadi, mafriji, manini, gari, kiwanja, sijui nini. Mwanamke ana kinai tena kashavipata, anataka vikubwa. Sasa na kwako vikubwa havioni, kwa hiyo anatafuta mwingine kwake yeye ambapo atapata vikubwa. So umeelewa vizuri? Kwa hiyo na ndio maana angalia hata kipindi cha zamani cha nyuma, wakati Aunty Ezekiel yuko kwenye piki kwenye Bongo Movie, alivyomtesa Jackie Pemba, kama unakumbuka hizo.
Nakumbuka.
Uongo kweli?
Kweli.
Sababu Jackie Pemba alikuja na mkwala wa mzigo na hela. Aunty Ezekiel yuko kwenye piki kwenye Bongo Movie, akajaa ndoa na nini na nini. Aunty Ezekiel akaanza kuitwa Aunty Pemba. Penzi lilifikia wapi baada ya huyu jamaa hela kukata?
Likafia mbali.
Kafia mbali. Tumeona mapenzi ya kina Lei Kigosi, wa kina Johari, mara Zuchu nini, nani huyu huyu? Nani huyu?
Na ukatisha kidogo. Nataka kuna swali moja unijibie hapa. Nimekuuliza yule mwanamke umemuona ZEYLISA mwenyewe, niambia umemuona kwenye mtandao. Wewe kwa namna ulivyomuona ni mwanamke wa namna gani au ni pisikali kwa kiwango gani?
Kwa uzuri ni mzuri. Ya urefu ndo kama anavyomuita twiga.
Wa Chamazi.
Twiga si. Kwani Chamazi ndio Uswahilini, kwani twiga anatokea Posta? Twiga si anatokea mbugani.
Okay, lakini Dulla Makabila anasema yule mwanamke hajui kupika.
Nimesikiliza nyimbo yote, hajui kupika. Wapo wanawake ambao hajui kupika kwa sababu hata Jay-Z alishawahi kusema Beyonce hajui kupika. So sio kila mwanamke unayekutana anajua kupika. Mimi nishawahi kuwa na mwanamke hajui kupika, hajui kufanya usafi ndani, hata kutandika kitanda. Nikamuuliza kwa nini? Nikauliza marafiki zake wakasema huyu kwa babake kuna wafanyakazi 12 pale Kinondoni Mkwajuni. Wafanyakazi 12. Hata mtoto wake aliyezaa na jamaa kabla ya kukutana mimi kalelewa na babu yake na bibi yake, nao wafanyakazi. Yeye mama yake na huyo mtoto yuko kwenye mishe huko. Kwa hiyo kaishi maisha, anaenda kwao, anapakua msosa, anakula, anasepa. Nguo zinafuliwa. Kwa hiyo mabinti wa namna hiyo wapo. Kwa hiyo unapompenda na kumuoa binti wa namna hiyo kwamba hajui kupika, basi unachotakiwa kujipanga kutafuta mpishi. Na ndio maana hata Jay-Z hajamwacha Beyonce kwa sababu hajui kupika.
Maisha yameendelea.
Maisha yameendelea. Kwa hiyo swala kwamba hajui kupika, kesi za wanawake hajui kupika wapo, hawajui kutandika, kufanya usafi ndani wapo, lakini kuna mwanamke unaweza ukanyanyuka tu kitandani, uko bafuni unaoga, ukirudi unakuta chumba kimebadilika. Hao ndio waga nawapenda sana mimi. Yaani kitanda yani mashuka ameshatolewa, yani kumebadilika chumbani pale na kunanukia. Ukitoka kwenda kwenye mishe, ukirudi unakuta mara kitanda kilikuwa kimeangalia huku kimegeuzwa huku, kabati imegeuzwa huku. Yaani mwanamke ambaye ana mafunzo ya kuifanya nyumba mwanamke asichoke, wapo wamejaliwa hivyo. Sasa hao inatokana na bibi na mama na malezi ya bibi na mama. Yeah.
Sawa. Konki Master kwenye ile nyimbo ya Dulla Makabila pia amelalamika bwana kwamba kipindi ambacho alikuwa yuko yeye na ZEYLISA, kipindi ni mke wake, alikuwa akitaka unyumba, naambiwa hebu toa 800,000. 800,000 ya unyumba. Huo mstari umeusikia?
Yeah, nimeisikia nyimbo yote hiyo kwamba toa 800,000 na kwamba ZEYLISA, kwa sababu ZEYLISA kaja na Dulla Makabila mpaka watu
Sio ZEYLISA. ZEYLISA.
ni Zei ni Zari.
Okay, ni ZEYLISA.
ZEYLISA.
ZEYLISA watakucheka wale.
Okay, Zai. Sio Zari. Okay, ZEYLISA, okay. So kwa mujibu wa Dulla Makabila kwamba kama nilivyosema mwanzoni, kwa Dulla Makabila kuna kitu alikuwa anakitaka ajulikane. Na huyu demu mpaka sasa hivi akiandikwa ZEYLISA muigizaji tayari kashapata cheo. Lakini before kuwa na Dulla Makabila na Haji Manara hakuna mtu alikuwa anajua huyu muigizaji kwamba kuna ZEYLISA muigizaji. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka ni fame, apate umaarufu, kwa kila mtu anamjua sasa hivi ZEYLISA ni. Kwa hiyo sasa hivi hata itengenezwe movie, ZEYLISA anapata nani, anapata tenda ya kwenda kuigiza kwenye movie kwa sababu tayari ni star. So kuombwa 800,000 kwa Dulla Makabila ndio hayo nayokuambia. Unataka umbane, si ndio? Wakati ana oda za wanaume huko wanamtaka, akawadangia apate maokoto. Wewe unataka asitoke, au unamuita nyumbani usiende kokote kule. Sawa? Kwa hiyo you have to pay. Hiyo pesa unayomlipa ana mahitaji nayo. Huyu ni Bongo Movie, anahitaji kuvaa vizuri aendane na jina lake. Kuna mahitaji anayataka, umeshanielewa vizuri? Na ndio maana hawa waigizaji 90% ya vitu vyao kuanzia mavazi mpaka wanachomiliki, hivyo vyote wamevipata kwa kuuza uchi.
Waigizaji.
Yes. Hata Bongo Flava, basta wa kibongo, vitu vingi walivyonavyo ni kuhongwa na wanaume, wanavipata kwenye madanga. 10%.
Sio mziki wao wala movie zao.
10% ndio sanaa. Ushanielewa? Au tukiwa nani sana, 20% ndio sanaa, lakini 80% ni madanga. Na ndio maana wengi huwa wanapambana sana awe maarufu, na umaarufu mara nyingi wanaupata akijipachika kwa mtu maarufu. Anatumia jina la yule mtu kujulikana. Akishajulikana, kuna jamaa na hela Zanzibar, anamkatia tiketi ya ndege, anamwambia kabisa mimi kuja kulala na we milioni 4, na kweli anapewa, anaenda. Mimi niko Geita na kutaka tiketi ya ndege mpaka Mwanza na kuja kukuchukua na V8, nataka milioni 3, anapewa. Kwa hiyo asilimia ya vitu walivyonavyo, na ndio maana hata wanaume wao mastaa wengi ni wavumilivu,
Wanavumilia mengi.
wanavumilia mengi, wanajua kwamba mwanamke wangu ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara wa kuuza mwili wake. Kwa hiyo wanavumilia, wanakuwa wapole. Shana mama akirudi na milioni 5, sasa mama nina video yangu.
Nipe na mimi kwenye milioni 5 nipe 2.
Mpaka inafikia demu ndo analipia video shoot, mavazi, kila kitu na nini, ili mzee naye asikike awike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo wanavyoishi.